Sasa hivi tuna rais ambaye Mungu ametupatia, anapambana kweli kwa habari ya kuiweka nchi yetu kwenye ramani vizuri, ili dunia ijue na sisi tupo. Ili ikishajua tupo ndio wanakuja wanatuchungulia, na kwenye kutuchungulia ndio tunapata maendeleo. Unisikilizage polepole. Kwa hiyo rais wetu anapambana sana. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba rais wetu ana vision, ana maono, ana dira. Kuna sehemu anataka kwenda, kuna sehemu anataka kufika. Sasa iko hivi, kuna mambo kama matano hivi ambayo yakikaa vizuri lazima nchi ifanikiwe. Na sio nchi tu, familia ifanikiwe. Sio familia tu, kampuni, idara, taasisi, kanisa, msikiti. Kuna mambo matano haya yakikaa vizuri lazima watu au jamii hiyo iweze kufanikiwa, nchi hiyo ifanikiwe. Number one ni hiyo ambayo nimezungumzia, ni kwamba ni maono. Rais wetu kwa mfano ana maono. Rais ana maono, maono makubwa sana. Anahangaika sasa huku na huku, anakwenda hivi na hivi, anashughulika hivi na vile. Unasikia? Ile ni vision inamsukuma. Maono yana tabia ya kumsukuma mtu, yani kumpropel, unakuwa propelled. The vision can propel you, can catapult you. Yani inakurusha kama manati. Unasikilize? Maono yanapokuwa ndani ya mtu yana tabia hiyo, yanamsukuma mtu kufanya mambo, yanamsukuma mtu kufanya mambo. Sasa maono ni kitu cha ajabu sana. Maono yakishakuwa sahihi bado yanaweza yakafail. Kwa mfano, rais wetu ana maono sahihi, anaweza akafail, akashindwa. Unasikia, kama hatapata watu sahihi wa kumsapoti katika maono sahihi alionayo. Unasikia kila mmoja anasema? Mbona mnanisikiliza? Maono sahihi yanahitaji watu sahihi. Sasa unaweza kuwa na maono sahihi, wewe unataka nchi iende mbele, unapambana kutafuta hela zinakuja katika nchi, alafu kuna watu wamekaa kando, kazi yao ni kuziiba zile hela, kuzila tu. Wanaiba. Unapewa hela ya madarasa, unaweka mfuko mmoja, unatoa matofali 80. Wewe ni mwizi tu. Kwa hiyo rais anaweza kuwa na maono sahihi, lakini akafail kwa sababu hana watu sahihi. Wewe ni mtu sahihi kumsaidia rais? Anyway, nimeandika kitabu kinaitwa Kulipenda Taifa na Kulijenga, Taswira Halisi ya Viongozi wa Kweli. Nimeandika hiki kitabu hiki. Hii kitabu nataka kila kiongozi katika nchi usome kitabu hiki. Wewe ambaye ni kuanzia balozi, mwenyekiti si wa mtaa, kwenda mpaka huko juu. Na nitahakikisha kopi moja nampelekea Mheshimiwa Rais. Lazima mpate kopi, lazima nitampa kopi. Kulipenda Taifa na Kulijenga. Hii kitabu kitabadilisha maisha yako sana. Kwa hiyo maono sahihi yanahitaji watu sahihi. Lakini ukishapata watu sahihi, unahitaji kupata kitu kingine kinachoitwa muda sahihi wa kufanyia kazi yale maono. Ukishapata muda sahihi, kuna vipengee vingine vinafuatia pale. Nunua kitabu hiki, mchango wako wa shilingi 20,000 unapata kitabu hiki na kitakusaidia. Uwezo ukasoma kitabu hiki wewe kiongozi afu baki lijinga lijinga tu, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kanuni ambazo ziko kwenye kitabu hiki ni kanuni za Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ni kanuni za Mwenyezi Mungu mwenyewe. Haiwezekani ukabakia mtu wa ovyo ovyo baada ya kusoma kitabu hiki. Moja ya sifa ya kiongozi mzuri ni kwamba anawatumikia watu. Kwa kuna mambo mengi nimeyaweka humu ndani, uwezo ukapata kwenye university yote. Wewe ulisoma sijui uongozi, sijui Canada, sijui wapi. Nunua kitabu hiki kitakusaidia. Na kwa wale ambao unakihitaji na hapa nchini unakipata kwa namba zifuatazo: 0625 358 459. 0625 358 459. Namba nyingine ni 0765 683 916. Kwa nyuma huku kabisa kimeanza kinasema, kumtambua kiongozi, chaguo la Mungu. Kiongozi yeyote katika jamii na hasa rais wa nchi hatarajiwi kuwa mtume wala nabii. Hata hivyo, kama kweli kiongozi huyo mkuu katika taifa lolote ni chaguo la Mungu, basi lazima ataakisi mwenendo, tabia na sifa kadhaa za aliyemchagua. Si unasema amechaguliwa na Mungu? Sasa lazima ata reflect tabia za huyo Mungu aliyemchagua. Katika kitabu hiki Bishop Dr. Augustine Mpemba amejikita kukufumbua macho ili ufahamu sifa Za kiongozi anayefaa kuwa rais, jinsi ya kumtambua kiongozi ambaye ni chaguo la Mungu, afu na vingine vingi vingi kule. Nunua kitabu, utabarikiwa sana. Bishop Mpemba hapa. Agaya.